Baadhi ya wabunge wakiitwa extortionists wamekaa pale, naona wapiga piga makofi.
Makofi.
Sasa leo wanaongea kwa bunge, no, wako na hasira nini nini. Sasa nyinyi mungekataa, mungekanusha hayo maneno jana, kwa sababu nyinyi ni wawakilishi wa watu. Nyinyi mmechaguliwa vile tu president amechaguliwa. Nyinyi mna jukumu ya kuambia president, hapana, ile maneno unasema kutuhusu sisi, kama uko na ushahidi peleka mahali kwa ushahidi.
Kunadaiwa kuwepo na mass walkout baadaye mpaka wakakataa chakula baada ya mkutano wenyewe, na hata wakakataa mpaka naibu wa rais azungumze.
Ni kweli, lakini ingefanyika saa ile president anaongea, wangemwambia hapo hapo, kwa sababu yeye ameamua kucheza hiyo siasa.
Umesema bunge alikutetewa wakati ambapo Martha Koome ambaye ni ameamua kutetea judiciary, lakini bunge limenyamaza.
Judiciary. Kabisa.
Wakati ambapo mnasema viongozi wale wa bunge, maspika wale wawili wamenyamaza, ina maana kwamba mnahisi ni wakati wa kuchukua hatua dhidi ya hilo?
Unajua, mimi ile ningeuliza wabunge wenzangu tufanye maneno ni mawili. Mwanzo ni kusukuma a motion even of impeachment against the president.
Unasema ni wakati wa bunge kuamua kuchukua hiyo hatua.
Yes, kwa sababu amekiuka mipaka ya kikatiba kabisa. Amefanya maneno mengi mabaya. Jana na juzi ni ile unasikia sasa, the straw that broke the camel's back. Na kama maspeakers watakataa ku approve that motion, basi hao maspeakers wenyewe wakuwe impeached.
Ni kitu ambacho mmekifikiria na huenda mkachukua. Uko ready kuwasilisha?
Kuna mazungumzo yanaendelea saa hii tunaongea nayo, kuna mazungumzo yanaendelea, na kama kuna wakati wabunge walitakikana kukuja pamoja, sio kwa sababu kutetea wenyewe, bali kutetea haki za katiba za the three arms of government, wakati ndio huu, ili tufike wakati Liz, president ashike upanga na ashike na akae na upanga wake, bunge ishike mfuko wa pesa kugawia national government na county governments, na mahakama ama judiciary washike katiba ili sasa maneno ya demokrasia yaendelee vile yanatakikana kuendelea.
Wakenya kuna baadhi
Haiwezi kakuwa Liz, ya kwamba president he carries the sword, bado he is in charge of the purse, bado ndiye anabeba katiba. Hapana.
Wakati mnazungumzia hayo mambo yote, tumekuwa na miswada ambayo mmepitisha pale bungeni katika mabunge hayo mawili, kukiwemo miswada ya afya, miswada ya nyumba na ambayo ilikuwa miswada tatanishi, ikafika katika mahakama na baadaye ikasimamishwa. Mtawaambia Wakenya nini wakati ambapo mlipitisha mambo ambayo ni tata na baadaye mnaambiwa rais anasema nyinyi ni wafisadi na intelligence yenye imemfikia ni at his disposal ni kwamba nyinyi ni wafisadi?